Adui mbaya zaidi wa maendeleo huwa ni chuki, kwani hubomoa na si kujenga. Maneno haya si ya kwangu, waliyazungumza wahenga, wakienda mbali kwa kuweka msisitizo wa kuwa kiwango cha chuki ikifika hatua ya kutotaka kumtemea walau mate au nguai na moto, ukiamini ya kuwa utampatia ahueni, hii si chuki tena, bali ni ishara ya hatari. Ulimwengu wetu wa soka huku tuna vita na si chuki wala uadui, uhasama ama ubaya, bali vita ya mahesabu makali ya alama, ufungwaji wa mabao, chenga, ufundi pamoja na utaalamu wa kulicheza kabumbu zaidi ya mpinzani wako pindi mkutanapo uwanjani.
Vita ya Dar es Salaam Derby, mara nyingi kandanda inapigwa ndani ya jiji la Dar es Salaam, jiji la maji chumvi.
Vita hizi hubarikiwa jina la dabi, na mara hii ikiwa zamu ya dabi kubwa zaidi ndani ya Tanzania na Afrika kiujumla, kama ambavyo mashabiki na waumini wa klabu pendwa wa Simba na Yanga huwa hawaachi kuamini hili la kwamba hata vya kwetu vina hadhi ya kupewa ukubwa wa viwango vya kimataifa. Nani kama Simba na Yanga? Nini kinaenda kuifanya dabi ya mara hii kuwa ya msisimuko mkubwa zaidi? Kwanza ni ule ushuhuda wa Jamal Abbas Dodi aliokusanya tokea kila kona ya kijiwe cha ndani ya nongwa za msimu, ya kuwa kila mwana Simba ameapa ya kwamba mara hii ni zaidi ya ule ubaya ubwela wa kumwaga ugali pamoja na mboga yake, kwani vita ya njia kali alionayo mnyama Simba tokea mwituni kupata ushindi wa mchezo huo inawauma, ikiwa ndiyo jawabu pekee na si nje ya hapo. Wananchi nao wakiamini ya kuwa jeshi lao ndio hili la Sergeant Baka, mashine ya mwendo na safari Boka, mkatili Yao Kouassi, huku kitengo cha kujivika mabomu aina ya C4 imesimamiwa na Luteni Kanal Job, wote pamoja wakisimamia safu ya ulinzi. Kamandi ya mashambulizi nayo ndiyo hii iongozwayo na semi automatic killing machine Prince Mpumelelo Dube, akili ya mpira Chama, mpira unapotii amri ya kukaa kitako Ki Aziz, pamoja na bunduki nzito ya mkononi Maxi Mpia Nzengeli. Wananchi wanauliza, kwani nyie bado hamuogopi? Amini hii haitakuwa mechi ya unyonge kwa hasira ya kila mmoja aielekezayo kwa mwenzie, licha ya ukimya wa upangwaji wa vikosi vya mashambulizi, pengine ndio mwanzo wa utawala mpya wa soka kuanzia hapo, kwani mnyama Simba anataka kiti chake, wakati mtawala naye akiamini hapo ndipo mahala pake. Christian Leonel Ateba, ngome mpya iliyotoa matumaini ya faraja na amani, tulizo la moyo na upendo ndani ya klabu ya Simba pekee itatosha kutekeleza himaya nzima ya mwananchi Yanga pale lilipo hekalu la wanayanga. Huku ngao na mkuki wa falme ya wanasimba ikiwa mikononi mwa kiungo wa boli mkata umeme, ball dancer, ball juggler Deborah Fernandez Mavambo.
Najaribu kuweka ndani kule.
Nani wa kuiangamiza nyambizi ya mashujaa wa Simba? Hakuna. Ni ubaya ubaya tu, mguu wa shingo, mguu wa roho, ama zako ama za kwangu, ama za Simba ama za Yanga. Hii hakuna kisingizio. Imeandikwa na Mguu wa Dhahabu Sharifu Bayona na kusimuliwa nami Ruqayya binti Wambugita.